Walaqad jalastu amamakum walastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wapenzi watizamaji, leo nikumbushe jambo ambalo jambo hili ni muhimu sana. Khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa na watu. Miongoni mwa mambo ambayo yanaleta manufaa katika jamii pia ni kuishika jamii hasa yote kwa ujumla na jamii ya Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kusema katika hadithi, shifa habba sauda shifa likulli dai, alaikum bihabba sauda, jilazimisheni na punje nyeusi, habba sauda. Habbat sauda, anasema Mtume, ni shifau, ni tiba kwa kila maradhi, kasoro uzee na umauti. So hayo sio maradhi. Kuzeeka ni maumbile, si maradhi, na kufa ni maumbile vile vile, si maradhi. Hata mzima anakufa na mgonjwa anakufa. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba habat sauda ni tiba ya kila maradhi, hapa tupigie mstari, sema sadaka Rasulullah. Habat sauda wengine wanasema inatibu maradhi 70, wana research wanasema maradhi 70, lakini mimi nasema maradhi yote, kwa sababu kasema Mtume. Na wengine wakasema habat sauda inatibu maradhi baridi, sio maradhi joto. Mimi nasema maradhi yote. Na habat sauda iko ya mafuta ya oil na ya poda na ya unga. Ile habat sauda, ile mafuta yake ukiyanywa, ukipata habat sauda ile mafuta wanasema hasa ya ardhi ya Somalia, basi ni tiba moja mujarabu sana, kwa sababu ya moyo mkubwa, kwa sababu ya moyo habat sauda. Lakini mafuta habat sauda ukipaka kichwani, mara nyingi yule mwenye matatizo yule mwenye matatizo ya kutokuota nywele, upele, pia yanasaidia katika harakati za kuotesha nywele habat sauda. Lakini hal kadhalika habat sauda ya unga pia inasaidia kutibu matatizo ya moyo. Leo kuna matatizo mengi, kuna presha ya kupanda, kuna presha ya kushuka. Presha ya kushuka ikipatikana, unamkuta mtu anakosa nguvu sana. Lakini hizo hizo presha mara nyingine zinachangiwa na madudu, maibilisi, majini. Naam. Lakini pia kuna matatizo ya valvu za moyo, lakini pia kuna matatizo ya moyo kuwa mkubwa, kutanuka na mtu akawa anakohoa. Lakini pia kuna matatizo ya maumivu ya moyo. Tumerejea baadhi ya ahadithi ambazo zimeelezewa. Hadithi ya mwanzo ni habat sauda. Habat sauda kwa kweli hadithi wala haraj. Ukisoma kauli za wanazuoni, aisee, inatibu maradhi mengi. Miongoni mwayo pia inaongeza CD4. Habat sauda ikichanganywa na vitu kama asali, wale wenzetu Mungu awape afya waliopata maradhi ya AIDS, HIV, kwa kweli angalau inawaongezea siku za kuishi, mwili unakuwa una nguvu sana. Habat sauda kwa kweli inatibu maradhi mengi, na hata wachanganyaji wa dawa hii tunaita mama wa dawa zote. Dawa nyingi mara nyingi na habat sauda inakuwepo ndani. Sasa habat sauda kuna dawa inaitwa Qalbun Maridh. Hii Qalbun Maridh ni mchanganyiko wa dawa aina nne. Miongoni mwa dawa hizo kuna as-saum. As-saumu, kitunguu saumu ni dawa ya moyo nzuri sana.
na haba sauda vikikutana pamoja na mmea wa mwegea na mchaichai. Ule mchaichai ni dawa safi sana ya moyo mkubwa uliotanuka, ya presha ya kupanda ikashuka, lakini maumivu ya moyo. Dawa hii ni mujarabu sana. Hii dawa hii ya moyo. Dawa za moyo ziko za aina mbili, kuna nyingine inaitwa Majmua al-Qulub. Pia hii nayo ni dawa ya moyo, zinakwenda mbili hizi. Maradhi ya moyo yakikithiri mara nyingine yanaleta shida, presha ikapanda mpaka mtu kupata maradhi baridi. Mtu kupata maradhi baridi na maradhi baridi mpaka akapata maradhi ya sakta dimaghia, stroke. Mtu akiwa amepata maradhi ya stroke, tulimwandalia dawa inaitwa Hulqum. Hii dawa inaitwa Hulqum ambayo humpa mgonjwa hamu ya chakula, hushusha presha haraka, hutibu moyo na maumivu, husaidia viungo baridi kufanya kazi haraka. Lakini mbali ya hivyo kuna dawa inaitwa Minfauj. Hii ni kwa ajili ya steaming, mvuke ile kujifukiza mtu wa baridi. Mvuke pia unatibu. Zamani watu tunatibu malaria kwa mivuke. Kwa hiyo huleta hisia ya mwili mzima, hurudisha akili na kumbukumbu, huondosha uchovu, hufukuza husna na majini, pia inasaidia na wadudu. Make stroke nyingine au viharusi vingine vinatokamana na hayo madudu madudu, lakini huleta uchangamfu sana mwilini, huondosha maradhi yote ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo hata maradhi kama ya makorona inasaidia, kwa sababu inapita kooni, kwa sababu ina vitu kama menthol ndani na ile miti inayofaa kujifusha kama mwarobaini, mpera, mlimao na kadhalika. Kwa kweli ni nzuri, na kafur. Lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Shalali. Hii kwa kweli ni dawa nzuri kwa kuchua, ina karafuu maiti nyingi, ina halmiti nyingi na mimea mingine ambayo inasababisha mtu kujichua, mtu ambaye amepata stroke na mdomo kwenda upande, pamoja na mafuta yanayoitwa saktatu dimaghia. Hii huondoa vitu vinavyotembea mwilini, hufukuza mapepo mabaya kama ndiyo sababu ya mtu huyo kupoza, lakini humwezesha mgonjwa kupata usingizi, anaacha kuweseka anapotumia mafuta ya sampuli hii. Lakini humuondoshea mgonjwa maumivu makali, hunyosha viungo vilivyopooza, huondosha maumivu ya kichwa kwa haraka. Lakini dawa nyingine ambayo ni pao kwake, ambayo imewekewa mpaka kivumbasi dume kiko ndani yake, imewekewa mvuti ndani yake, imewekewa pakanga ndani yake, imewekewa dawa nyingi ndani yake. Dawa hii imewekwa, inaitwa Shulati. Anasema hutibu viungo vilivyopata baridi, humuongezea mgonjwa nguvu, hutuliza kizunguzungu. Ni kweli wanakuwa na kizunguzungu wagonjwa huo. Hukinga maradhi mengine kama ya uchafu wa mkojo, lakini maradhi ya sugu pamoja na taifodi, na hutibu ngiri maji lilebusha. Mtu ambaye amepata maradhi ya baridi pia tumemwekea. Kwa hiyo mtu ana tatizo la moyo imeleta na stroke, anaweza akatumia dawa hizi. Hizi dawa kwa kweli leo naona nimeelezea moja tu, nirudie tena kwamba kwa kweli maradhi ya moyo, mchaichai, mwegea, haba sauda na kitunguu swaumu, dawa hii kwa kuanzia, sawa, ni nzuri sana, ila nipigie simu inshallah nikupe jinsi ya kuchanganya, kwa sababu hapa ujanja ni formula. Kuna kitu chengine ukikizidisha inakufa dawa nyingine inakuwa hupati faida, au chengine ukazidisha kikaweka madhara, japo sio rahisi, kwa sababu hizi ni dawa baridi. Dawa za moyo hapo nilikuwekea dawa za sampuli mbili. Nilikuwekea dawa za sampuli mbili ndugu yangu mtizamaji. Kwa haraka haraka nikuongezee na hiyo nyingine, mbuyu na alihamza. Hii alihamza ni matunda haya ambayo yanapatikana India. Alihamza hii alihamza jina lake la kitaalamu kwa haraka haraka sijaitizama hapa, lakini hii alihamza hii angalia hata katika Google. Wacha nitakuja kukuletea katika darasa nyingine. Andika hivi amla, andika amla, nafikiri andika amla, utaiona sifa zake. Kwa kweli ni dawa mujarrab sana kwa matatizo haya ya moyo. Inshallah hatuna uchoyo kuonesha hizi formula.
Kwa sababu tukifanya hivi na Allah naye atatupa. Kwa hiyo ukipata kama mbuyu kilo 1 hivi ukichanganya na amla, pia vile vile utapata dawa iliyokuwa stronger zaidi. Baada ya hapo kuna dawa inaitwa mzizimia na kuna dawa inaitwa mpikita, sawa eh? Lakini pia pamoja na haba sauda unaipata dawa hapa ambayo imeelezewa ni hulqum kwa matatizo kama haya. Inshallah naomba nikome hapa. Naona leo kama siko sawa sana kuelezea darsa, lakini siku nyingine nitakuja kuelezea inshallah khairi. Na hiyo ni azma naiweka, lakini si ahadi. Mwenyezi Mungu akiniafikisha nitafungua vitabu hivyo ninavyoviweza kuhusiana na miti hii, tutaeleza ile ambayo Mtume kaitaja, tutasema hii ni ya Mtume. Ile ambayo hakuielezea basi tutasema hii ni ya hapa kwetu kwetu tu inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau tu kusubscribe katika chaneli unazoziona mbele na kukusitiza Othman Michael Online TV, pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Lakini pia sambamba na hivi, ukiwa katika nchi ya Mombasa, Mwangi Samaki, sehemu ya Guraya, inshallah bidhaa hizi utazipata pale. Unaweza ukatuagizia huku au unaweza ukapiga simu tukakupatia namba ukaenda Mwangi Samaki mpaka ukafika Guraya, utakutana na ndugu yetu atakuhudumia insha Allah. Lakini sambamba na hivyo, sisi tuko nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana ndo center, ndo maktaba yetu ipo. Kwa ushauri, nasaha, waadhi, mialiko, njoo utatuona hapa. Lakini pia kama hitajio lako pengine ni dawa, uko pande za mjini, uko Posta, lakini upo Kariakoo, hasatan uko msikiti wa Mtoro, basi pia waweza ukapata insha Allah mahitaji yako haya au dawa zako hizi. Ukifika pale Mtoro kuna maduka mengi hayahesabiki, yanauza CD, yanauza kanzu, lakini kuna duka moja la ndugu yetu maarufu anaitwa Swaimugwao. Hakuna asomjua maeneo hayo, labda mtu afanye khiana tu, lakini ukifika wala haihitaji hata namba ya simu. Ukifika kwa Sheikh Swaimugwao utakuta dawa hizi na nyingine nyingi ambazo ziko pale. Inshallah kheri, karibuni sana. Utapiga namba ambazo zipo ukiwa nje, tutakusaidia, tutakusumia dawa. Lakini mambo mengine ambayo tunayo sisi, tunafanya dua za aina zote, kinga dhidi ya watu wabaya, kushinda makesi, mambo yote haya Mtume shida ndogo mpaka kubwa alikuwa akiambia watu fafirru ila Allah, wakimbilie kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shida ya ndoa kwa dua inshallah pia vile vile utapata dua. Naomba nikome hapa kwa kukuamkia nikikwambia salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.